Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana ni kutokana na ile show ambayo aliweza kufanya Diamond Platnumz pale Uhuru Stadium. Lakini ukiachana na show nzima, lakini the way ambavyo Simba mnyama mkali aliweza kuingia katika show ile pale, basi ndipo ambapo maswali mengi aliweza kuibuka, na moja kati ya watu ambao ni Mwijaku waliweza kuona kabisa kwamba ni kama vile Diamond Platnumz aliweza kumwiga Alikiba kutokana na the way ambavyo yeye Alikiba alishawahi kuingia katika show fulani hivi, pande fulani hivi ambapo Mwijaku aliweza kuposti picha ya King Kiba Alikiba, lakini pia akaweza kusema hivi, alafu nimuone anatokea mpumbavu anamfananisha Alikiba na vituko vyenu vya umitashunta hizo, walai nitazaa naye, huyu ndiye mbunifu wa stage Tanzania. Lakini akaendelea kusema kwamba sasa jiulize, hii ilikuwa 2017, 2018 na bado ubunifu wake unatumika hadi 2021. King kama King, DC Mwijaku. E bwana, hiko ndio kitu ambacho ameweza kuandika Mwijaku kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz amefanya, lakini ni kama vile akasema yeye ameweza kumwiga Alikiba. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho ameweza kusema yeye na kila mmoja angeweza kuwa na maoni yake. So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuniambia wewe una think kitu gani, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.